Idadi imeendelea kuwa juu hapa Kilifi, haswa hapa Malindi, lakini kama serikali sisi hatujaregeza kamba, tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu kila mtu achukue jukumu yeye binafsi. Kama ni curfew sisi tuna enforce, kama ni kufuga mabaa watu wamekubali, tunafuga masaa zile zinastahili saa 3. Wale watu tunakamata huko nje, tukipatana na wewe nje ukitembea masaa ya curfew tunakupeleka kotini, watu wanapigwa fine.
Kwa sasa 50%, 56% of the members wako nje, only 44 ndo tunao kwa sasa, tukiangalia hiyo takwimu ambayo nilikuwa ninaongea pale awali. Kwa hivyo hao 56 ambao wako nje, union dues nazo nilikuwa na collect union dues takriban 600,000 to 800,000 katika county. Kufikia sasa na collect only 200 and something thousand kwa county nzima.
Lakini mimi nasisitiza kwa wananchi wetu, hiyo tutaendelea kufanya, lakini hiyo itatusaidia sana kama wewe mwenyewe binafsi kuchukulii hili janga kama ni hatari kwa maisha yako, ni hatari kwa familia yako, ni hatari kwa nchi yetu. Ni lazima kila mtu akubali kwamba tuko na corona, na ni lazima kila mtu atii sheria za Wizara ya Afya.